Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to you today
Rafiki, tunakuja kwako leo
with the message on predestination.
kwenye ujumbe wa hatima ya kabla,
And we believe with all our hearts
na tunaamini kwa mioyo yetu yote
that God is speaking to your spirit man
kwamba Mungu anazungumza na mtu wako wa kiroho,
and that God is going to change your mentality.
na kwamba Mungu ataenda kubadilisha mtazamo wako, na mtazamo wako ukibadilishwa utashangaa.
And when your mentality is changed, you'll be surprised. Holy Spirit's duty
Kazi ya Roho Mtakatifu
is to give you a revelation,
ni kukupa wewe ufunuo,
is to teach you to open your eyes of your understanding
ni kukufundisha kufungua macho yako ya uelewa
so as to see what has been written about you before the foundation of this world.
ili kuona kitu gani kimeandikwa kwa ajili yako kabla ya misingi ya dunia.
You've got to understand that.
Inabidi uelewe hilo.
When you understand there's some things that have already been written about you,
Ukishaelewa vitu ambavyo vimeandikwa kwa ajili yako,
and then you need to go and search.
basi inabidi uende ukatafute.
Now, why I was always asking myself
Mara zote huwa ninajiuliza vitu vitatu.
three things. Number one, every time I read the Bible on prayer,
Cha kwanza, mara zote nikisoma Biblia kuhusiana na maombi
he said, ask and you shall receive.
inasema ombeni mtapokea.
I was always asking, why did he add seek?
Mimi ninajiuliza kwa nini aliweka neno tafuteni?
He said, if you just ask,
Sababu ameshasema ombeni, kumbe inatosha.
so it's enough. And so people have stood on that level.
Sasa watu wamebaki katika kiwango hicho,
If asking for their needs only,
ni kuomba kwa ajili ya mahitaji yao tu, kuomba kwa ajili ya baraka zao, kuomba ndoa,
asking for their blessings, asking for marriage, asking for business deals,
kuomba kwa mikataba ya biashara,
asking for blessings on the work of their hands,
kuomba kwa ajili ya baraka kwa ajili ya kazi za mikono yao,
asking for their lives of their enemies,
kuomba kwa ajili ya maisha ya adui zao na kuendelea.
and so on. That word is ask.
Hilo neno ni ombeni.
But now, he says, ask and you will receive.
Sasa anasema ombeni mtapata, anasema tafuteni nanyi mtaona.
Then he says, seek and you shall find. So if you've been asking and you've not got, then there is something that you need to do.
Kwa hiyo kama umekuwa ukiomba na haujapata, basi kuna kitu unatakiwa kukifanya.
The second step is to seek.
Hatua ya pili ni kutafuta.
Now, when you seek, it's hard work.
Unapotafuta ni kazi ngumu.
You need, if your ring falls down on the ground,
Kama pete inaanguka kwenye udongo,
and you got to find it.
inabidi uitafute.
So you got to clean out, you could dig out, whatever.
Kwa hiyo itabidi usafishe sehemu ilipodondokea au na vitu vingine cha kufanya, kwa sababu sasa hiyo inakuwa ni kazi, sio maneno machache ya kuomba.
Because it's work. It's not just few words of asking. It is to digging.
Sasa inabidi uchimbue, ni kutafuta.
It is searching. And this is what we need to do.
Ndicho tunachotakiwa kukifanya.
We need to seek what God has written about me in the book.
Tunatakiwa tutafute kitu ambacho Mungu amesema kwa ajili yangu katika kitabu.
And when we seek what God has written for me in the book
Tukisha kitafuta ambacho Mungu amesema kwa ajili yangu kuhusu mimi, nimesema kwako, inabidi uelewe
about me, I said to you, you need to understand everything that we see today, everything, whether it is a house, whether it's a business, whether it's a invention,
kila kitu tunachokiona leo, kila kitu, kama ni nyumba, kama ni biashara, kama ni kitu chochote ambacho ni cha kuinua,
to be invented, to made,
kitu cha kutengenezwa ili kionekane, chochote kile,
whatever it is, it began with somebody who had written down things of what he wanted to become.
kwanza huwa kinaanza na mtu ambaye aliamua kuandika hivyo vitu chini.
And so God is the perfect designer.
Na Mungu sasa yeye ni mwanamitindo maarufu.
He is the one that designed things for our lives.
Yeye ndiye anayebuni vitu kwa ajili ya maisha yetu.
An architect draws the design of the house.
Na hawa wahandisi wanachora.
He makes he wants to know how many rooms.
Kama nyumba unataka kujua nyumba ya vyumba vingapi,
And then after some time, he gives it to the engineers, and the engineers start building.
na kishamaliza kuchora huwapa wahandisi ili waendelee kujenga.
So what am I saying?
Nini ninasema?
You need to find out
Inabidi utafute
what has God planned for you.
nini ambacho ni mpango wa Mungu.
The chief architect who has designed already,
Yule ambaye ni mhandisi mkuu ambaye tayari ana mipango tayari, yeye hataibadilisha.
he will not change it. You need to seek for it.
Inabidi uitafute.
Don't ask.
Usiombe,
It's now your turn to seek.
ni wakati wako wa kutafuta,
And seeking takes time.
na kutafuta huchukua muda.
So don't complain because you've not got.
Kwa hiyo usilalamike kwa sababu hujapata.
Why haven't you got?
Kwa nini hujapata?
Because you have not taken the interest of seeking.
Kwa sababu hujapata ile hali ya kuwa na hamu ya kutafuta.
I am frustrated with so many people today because all of them want quick answers.
Ninachanganyikiwa na watu wengi sana kwa sababu wote wanataka majibu ya haraka.
And so they'll jump from one church and to another.
Kwa hiyo wanaruka kutoka kanisa moja kwenda lingine, mkutano mmoja kwenda mwingine.
They'll go to one meeting and another meeting. And they start believing the man of God, and then after a few months, they just leave out the man of God.
Wanamwamini mtumishi wa Mungu, afu baada ya muda wanamuacha.
Why?
Kwa nini?
Because they thought he was supposed to give them the answers.
Kwa sababu walidhani atawapa majibu.
The answers don't come from man.
Majibu hayatoki kwa mwanadamu, yanatoka kwa Mungu.
It comes from God. And what God says, it cannot change.
Na Mungu anasema nini? Mungu anachokisema kibadiliki.
He said, ask and you shall receive.
Asema tafuteni mtapata.
So if you have not received, you got to seek.
Kwa hiyo kama haujapata, inabidi utafute.
And when you seek and you dig out,
Na unapotafuta na kuchimbua,
there are so many ruins in this world today.
kuna makumbusho mengi katika dunia hii.
There are some people say in Mafia they found buildings in Mafia deep in the sea of 2,000 years old.
Kule Mafia wanasema kuna jengo limegunduliwa la miaka 2000 iliyopita chini ya bahari.
That means it's under the sea down there.
Lipo chini ya bahari.
There are people who built that.
Kuna watu ambao walilijenga.
But how did it come? How did they notice it?
Je, waliweza kuliona vipi?
On the top of the sea, nobody can see anything.
Hapa juu ya maji hakuna mtu anayeona.
There was somebody who decided to go in and do seeking and finding of his grandfathers what happened to them.
Kuna mtu ambaye aliamua kwenda kutafuta, labda akaenda kutafuta mali za babu zake au vinginevyo, na ndio maana akaweza kuona hilo.
And that is why he found this. So also you go to other ruins in the world.
Kwa hiyo ukienda pia katika makumbusho mengine duniani, kule Misri, kule Israeli, kule Roma,
In Egypt, in Israel, in Rome, you'll find out there's so much excavation being done just to find out what is this type of soil and what is this type of building this is manifested.
utakuta kuna uchunguzi mwingi umefanywa ili kuweza kutambua aina mbalimbali za vitu.
So the second point I'm talking to you about is seeking.
Kwa hiyo jambo la pili ninalozungumza na wewe ni kutafuta.
You need to seek what God has planned for you.
Inabidi utafute kitu ambacho Mungu amekuandalia.
You need to find.
Inabidi utambue, inabidi utafute.
You need to find. He said, seek and you shall find.
Anasema tafuteni nanyi mtaona.
Now, when you find what is written about you in heaven,
Sasa unapopata kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yako mbinguni, jambo la tatu anasema
the third thing he says, there's a road, there's a door there. There's a door.
kuna mlango pale.
So what have you to do?
Sasa unachotakiwa kufanya,
You have to knock on that door.
inabidi sasa ubishe kwenye huo mlango.
If you do not knock on the door, you're not going to get it.
Kama haubishi kwenye huo mlango, hautapata.
So many of us don't understand these principles.
Wengi wetu hatuelewi kanuni hizi
And we get frustrated in our lives because we don't get.
na tunachanganyikiwa katika maisha yetu kwa sababu hatupati.
We find the life of Abraham.
Tunayaona maisha ya Ibrahimu,
He didn't get first,
hakupata kwanza, lakini alitafuta.
but he sought. And after seeking, he broke the door.
Baada ya kutafuta, akabisha mlango na akapata.
And then he got it. We talk about Jacob.
Tunamzungumzia Yakobo, kitu kile kile.
The same thing. He should ask first, and things happened.
Aliomba kwanza, vitu vikatokea.
Then secondly, what happened?
Cha pili, nini kilitokea?
He couldn't get things. He had to seek.
Hakupata vitu. Sasa ilibidi atafute.
And when he was seeking, he saw these divisions.
Alipokuwa akitafuta, akayaona maono, akaona Mungu alichompangia, akaona malaika wakipanda na kushuka.
He saw what God planned for him. He saw the angels going up and down. And he said, no, no, no. I want the door to be open for me.
Akasema hapana, ninataka mlango ufunguliwe kwa ajili yangu.
Wherever I go, angels should be coming after me and walking and following me wherever I am.
Popote niendapo ninataka malaika wanifuate.
So, we are looking at and learning the importance of seeking and then knocking.
Kwa hiyo tunaangalia na kujifunza umuhimu wa kutafuta, halafu kugonga.
Now, if you don't know, you'll be like an ordinary individual.
Sasa kama hujui, wewe utakuwa kama mtu mwingine wa kawaida tu,
And you feel, oh, God doesn't love me.
na utasema Mungu hanipendi.
But I want you to know how precious you are to God.
Lakini nataka ujue jinsi gani ulivyo wa thamani mbele za Mungu.
I want you to know how God loves you so much.
Ninataka ujue jinsi gani Mungu anakupenda sana.
And the reason why God loves you
Na sababu ya Mungu kukupenda sana ni kwa sababu
is because you've been created in God's image.
umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
You're carrying that image of God in your life.
Unabeba hiyo sura au taswira ya Mungu katika maisha.
And God is not willing for that image to die or to perish.
Na Mungu hataki hiyo taswira ipotee.
It is in the spirit.
Hiyo ipo katika roho.
So you need to recognize that you are a spiritual being created in God's image, that God is a spirit, and because He's a spirit and you are a spirit, He loves you.
Kwa hiyo inabidi utambue kwamba wewe ni roho ukiumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwamba Mungu ni roho, na kwa sababu ni roho na wewe ni roho, anakupenda.
He cannot allow your spirit to go to hell.
Hawezi akaruhusu roho yako iende kuzimu.
And that's why Jesus paid the price for your life.
Ndio maana Yesu akalipa gharama kwa ajili ya maisha yako.
So I want you to understand how valuable you are.
Kwa hiyo nataka ujielewe wewe ni wa thamani kiasi gani.
He is the only, a human being is the only person
Mwanadamu ni kiumbe pekee
who God came down from heaven
ambaye anashuka kutoka mbinguni
and began to prepare your hands and your legs and your belly and your head
na kuanza kutengeneza umbile lako, miguu, mikono, kutoka kwenye mavumbi.
from dust. The rest of all creatures,
Viumbe vingine vyote alitamka, lakini mwanadamu
he spoke. But this man, he took pains, he took time.
akachukua muda.
Remember, it was his design.
Kumbuka hiyo ilikuwa ni mpango wake,
He designed before the foundation of this world.
alikwisha kuandaa kabla ya misingi ya dunia.
So he had to know where the pancreas should sit.
Kwa hiyo alitaka kujua kwamba bandama litakaa wapi, maini yatakaa wapi, moyo ukae wapi,
Where will the liver sit? Where will the heart sit? Where are the nerves going to pass through?
mishipa ipite wapi,
How many bones should there be?
mifupa mingapi iwepo.
Think of it. He sat down and designed us so well.
Fikiria hilo. Alikaa chini akapanga vizuri.
I was thinking, I looked at the crows,
Nilikuwa nafikiri, ninamwangalia kunguru,
how their eyes are so sharp.
macho yao yako makali kiasi gani.
I look at the flies.
Naangalia hawa nzi,
There's thousands of eyes inside one eye.
ndani ya jicho moja kuna viini 1000 vya jicho.
Think of it.
Fikiria.
I'm asking myself, these two eyes we have, how powerful it is.
Mimi ninajiuliza, haya macho yetu mawili tulionayo yana nguvu kiasi gani?
And God took time.
Na Mungu akachukua muda.
In the eye, there's the retina.
Katika jicho kuna retina.
In the eye, there's a place where there is air bubbles can go in.
Katika jicho kuna mahali ambapo mapovu hupita ya hewa.
We don't understand it.
Hatuelewi.
Somebody told me, oh, I got pressure in my eye.
Kuna mtu akaniambia mimi nina shinikizo la jicho.
I never thought that. I only knew that men may have pressure in their bodies,
Mimi siku zote najua kuna presha za moyo katika miili, lakini sio kwenye jicho.
but not in the eye. But because in the eye there's this pressure, the pressure is in there to allow our eyes to see.
Lakini kwa sababu ndani ya jicho kuna nguvu iliyopo kwa ajili ya kuwezesha jicho kuona.
And if your pressure is high in the eye, it is 60 plus.
Kwa hiyo kama iko juu sana inakuwa zaidi ya 60.
Normally it's 12.
Kwa kawaida inatakiwa iwe 12.
I had no idea.
Sikuweza kuyajua hayo.
Think of all these small details that God took for a man.
Fikiria haya yote madogo madogo ambayo Mungu alimchukua kwa ajili ya mwanadamu.
He put man in the garden.
Akamweka mwanadamu katika bustani.
He planned a plan for man.
Akapanga mpango kwa ajili ya mwanadamu.
And so I'm talking to you today.
Kwa hiyo ninaongea na wewe leo, ninakuuliza,
And I'm asking you, do not look down upon yourself.
usijishushe.
You are so valuable to God.
Wewe ni wa thamani sana.
He loves you.
Yeye anakupenda.
I want it to come into your being that God loves you.
Ninataka uifike hiyo ingie ndani yako ya kwamba Mungu anakupenda, kwamba wewe ni wa thamani.
That you are valuable. You are not some ordinary individual.
Wewe sio mtu tu wa kawaida.
It doesn't matter what people say about you, it's okay.
Haijalishi watu wanasema nini, ni sawa.
They have a right, they have a mouth that is open to speak.
Wao wanayo haki ya kusema wanachokitaka.
Don't get offended.
Usikwazike.
They will speak and will offend you, but you must not get offended.
Watazungumza na ili kukukwaza, lakini usikwazike.
You have to have a thick skin.
Inabidi uwe na ngozi nzito,
That when people speak, let them say.
kwamba watu wakisema unawaacha waseme, ila ndani ya moyo wako unajua.
But in your heart, you know. Look at Abraham had thick skin.
Mwangalie Ibrahimu alikuwa na ngozi ngumu.
Look at Moses.
Musa
For 40 years he's in the wilderness. God built his thick skin.
kwa miaka 40 akiwa nyikani, Mungu akijenga ngozi yake.
Look at David. Nobody knew where he was. He was in the bush taking care of the sheep.
Mwangalie Daudi ambaye watu hawakujua yuko wapi, kumbe alikuwa porini akitunza mifugo.
But that day God was building that skin, the thickness of his spiritual life.
Lakini ndani yake Mungu akawa akimtengenezea hiyo ngozi ngumu na maisha yake ya kiroho.
Because God cannot allow you to do something big without developing you first.
Kwa sababu Mungu hata kuruhusu ufanye vitu vizito bila kukuendeleza kwanza.
So I only Praying today
Kwa hiyo mipango yangu hii leo ni kwamba wewe unayetizama kipindi hiki,
that you that is watching this program, build your spiritual life.
jenga maisha yako ya kiroho.
Build your spiritual life.
Jenga maisha yako ya kiroho.
Your spirit, your heart should be protected.
Moyo wako na roho yako lazima vilindwe.
You have to allow the protection of God to be around your heart.
Inabidi uruhusu huo ulinzi wa moyo ndani yako, kwa sababu
Because the whole world is made with words.
dunia yote ilitengenezwa kwa maneno.
And people speak words.
Watu wanaongea maneno.
Poison is not going to take somebody and put some liquid inside a bottle and drink.
Sumu haitegemei tu mtu achukue kitu atie kwenye chupa na kunywa.
Words can be poison.
Maneno pia huenda yakawa sumu,
And those words have been affecting people more than the poison, actual poison.
na hayo maneno huwasumbua watu zaidi kuliko sumu halisi,
Those words take years in the life of people.
kwa sababu hayo maneno hukaa miaka ndani ya maisha ya watu.
A poison in a bottle just take few hours and minutes for you to go.
Sumu ndani ya chupa hukaa kwa masaa machache,
But words that people speak about us,
lakini maneno wanaozungumza watu yanachukua muda,
it takes time. It destroys slowly.
yanaharibu taratibu, yapo ndani yetu na hatujui.
It eats our inner being. And we have no idea. So I want you to know, you got to allow God to put a thick skin over your life.
Kwa hiyo ninataka ujue, inabidi Mungu wetu aweke ngozi ngumu katika maisha yetu, ili tusiogope watu wanachosema,
That we will not fear what people say. But we will know what God said, we will follow.
lakini tutajua kwamba kile ambacho Mungu amesema tutafuata.
So my prayer today, understand you are valuable.
Maombi yangu leo, elewa thamani yako.
Know that you are so precious.
Elewa ya kwamba wewe ni wa thamani sana.
Know that you were called before the foundation of this world.
Elewa ya kwamba umeitwa kabla ya misingi ya dunia hii.
Know that you have an assignment.
Elewa ya kwamba una kazi umepewa, unayo kazi ya kufanya.
You have an assignment. And I'm telling you, the moment you understand and know that assignment,
Na ninakwambia mara utakapoelewa hiyo kazi, maisha yako yatabadilika.
your life will change. You will not live like others.
Hutaishi kama wengine.
Yes, you'll go to work, but you know you have an assignment.
Ndiyo utakwenda kazini, lakini ujue kwamba una kazi.
Amen.
Amen.
So my prayer today, may God help you.
Maombi yangu leo, Mungu atusaidie.
May God anoint you.
Mungu akupe upako.
May God empower you.
Mungu akupe nguvu.
Your eyes of your understanding to be enlightened,
Macho yako ya ufahamu yafunguliwe ili uweze kuona vitu ndani ya roho, kile ambacho Mungu amekuwekea kabla ya misingi ya dunia hii.
so that you may see things in the spirit, what God ordained for you before the foundation of this world. May your eyes be opened to understand.
Macho yako yawe wazi ili uweze kuelewa.
Not just open, but to understand
Sio yawe wazi tu, yaelewe, yawe macho ili uweze kuelewa
what is the greatness of our God.
ukuu wa Mungu wetu ni upi,
What is the greatness of the assignment He's given you?
kazi alizokupa ukuu wake ni upi,
May you seek God's face
na wewe uutafute uso wa Mungu,
and ask the Holy Spirit to help you too.
alafu mwambie Roho Mtakatifu ili akusaidie.
God bless you.
Mungu akubariki.
I'll see you tomorrow.
Nitakuona kesho.
Remember, you are precious.
Kumbuka, wewe ni wa thamani.
Remember, you are of value.
Kumbuka, wewe ni wa thamani.
Walk out to your home today thinking about, I am valuable.
Hebu tembea kutoka nyumbani kwako leo ukifikiria kwamba wewe ni mtu wa thamani.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
We'll see you tomorrow.
Tutakuona kesho.
Amen.
Amen.